Baba, tunakutangaza ya kwamba wewe ni Mungu, unastahili sifa na utukufu asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Naweza sogea viti vya mbele, mbarikiwa sana katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupatia wewe tena siku ya leo katika jina la Yesu. Tunalitukuza jina la Bwana na kumuinua asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Karibu sana pia nao unayetazama ukiwa nyumbani, tunasema karibu katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Kwa majina ni Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho. Karibu sana, na nitakuomba pia ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine. Sema amen. Tunazidi kuongea kuhusu matendo ya imani. Matendo ya imani ndiyo tunayochunguza katika jina la Yesu, na malengo ni kuweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu ili nasi tukaweze kufuata njia hii ambao wenzetu waliotangulia walifuata na wakaweza kutenda. Unapaswa kuelewa pia matendo ya imani pia ni kutii neno la Mungu. Matendo ya imani ni kutii, ni utiifu. So mtu yoyote ambaye amejawa na matendo ya imani inamaanisha ni mtiifu, inamaanisha ni mtiifu. Maana tukiangalia kwa Old Testament, tukikuja kabisa, wale wote ambao unaona kile walichokifanya waliambiwa na Mungu, ni Mungu aliwaambia. Na unapoambiwa unapaswa kusikia na unapaswa kutii. So kwa kutenda ilikuwa ni kutii vile alisema. So unapaswa uelewe ya kwamba utiifu ni kutenda vile uliambiwa. So utiifu ni matendo ya vile uliambiwa. Umeambiwa vipi? Umeambiwa aje? Bible ama neno la Mungu lipo linafanya kazi kwa watiifu, linangojea mtu aweze kutii vile imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Linangojea, tayari imeandikwa. Unaposoma umesikia vile Mungu amekuambia, sasa ni wewe utii vile amesema. Na ndio hiyo kutii ni kuweka kwa imani kenye amesema tu. Maana kumbuka, imani yetu tumeipata kwa njia gani? Tumeipata kwa kulisikiliza neno la Kristo. So imani tuliyonayo ni imani safi, ni imani ya Mungu. So hatua zote nitakazozifanya, sikiliza, si imani tunaitumia tu kwa wakati wa mambo za kimungu na wakati tunatarajia kutoka kwa Mungu. Hapana. Kumbuka maandiko yalituambia nini? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. So kumaanisha kwamba tulisema kuishi kwa imani kuna maanisha nini? Kuishi maisha ambayo imejawa na matendo ya vile umeamini. So tunapaswa kuishi kwa imani, tunapaswa kuishi maisha ambayo imejawa na matendo, na hiyo si kwa huduma peke yake. Tuko na waumini wengi ambayo mambo ya kiroho mingi wanaichukulia tunahitaji wakati tunafanya mambo ya kimungu. Si kwa mambo ya kimungu peke yake. Imani hii hatuhitaji tu kwa mambo ya kimungu, lakini imani hii tumeipata kupitia kwa neno la Mungu. So imani tuliyonayo ni safi, na sasa kwa Bwana Yesu asifiwe, katika kufanya biashara zetu, katika kufanya shughuli zetu, katika kufanya mambo yetu, pia tunatumia imani hii. Lakini imani hatuhitaji tu kwa kuomba, maana kuna watu wanakuaga kama kinyonga, akiingia kanisani mara moja ana change, anakuwa white. Sasa anaanza kuapply vitu ya kiroho, vitu ya kiroho, mambo ya kiroho. Hapo ndio anajua anahitaji roho. Wakati wa kuomba ninahitaji roho wa Mungu, wakati wa neno ninahitaji roho wa Mungu, ndio nahitaji sasa hapa kuweka imani. Akitoka nje ana change tap, Anajua hii mambo ya tunapata kwa Mungu tunaitumiaga tu church peke yake, ama tunaitumiaga wakati tumeenda ushirika. Na ndio unaona mtu unaweza ukamshangaa popote alipo kwa mambo ya kiungu ni tofauti, akitoka hapo anakuwa kitu kingine. Ni kwa sababu kwa mawazo yake alijenga ya kwamba hii mambo ya imani, hii mambo ya roho, hii mambo ya nini tunaifanya tukiwa kwa mambo ya Mungu. So mkienda kwa fellowship, huu mtu wako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa ndiye anajua, hapa ndio tutafanya kwa kiroho, hapa ndio tutafanya kwa imani. Lakini anakosa kuelewa hii imani tumepewa ni moja tu, tunapaswa kuitumia kwa maisha yetu yote, katika maisha yetu ya kimwili na maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuitumia katika maisha yetu ya kiroho. Tunapaswa kutumia imani kufanya kazi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni nini ilimsababisha Petero akashika samaki wengi? Na pia tumwangalie Yesu kule ambako alipeleka Injili. Yesu kule kote alienda, alimaanisha mambo ya Mungu hamuifanyi kwa church peke yake. Na ndio maana alienda nayo mpaka kwa kazi, kwa biashara ya kina Petero, akawaonyesha wapendwa, hii mambo ya Mungu na neno hamutumii kanisani peke yake, hata kwa biashara zenyu. Mkianza kuapply kenye mumeamini, mtaona matunda ya hii imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Kristo alikuwa ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alikuwa ni neno, na kwa sababu alikuwa kwa mashua ya Petero, hii ni neno ambayo Petero alikuwa nayo. Wakati aliamua kuapply kenye aliamini, hapo ndio maisha yake ilibadilika ya biashara. Na sisi hivyo ndivyo tulivyo. Tuko na Yesu, tunazunguka naye kila mahali, tuko na neno, lakini tumekataa kuliweka kwa matendo. Wakati Petero kenye alisikia, alipoamua kutii na kuiweka kwa matendo, kushusha nyavu, it was an act of faith. Haikukuwa ni kawaida, ilikuwa ni kitendo cha imani. Hiyo inamaanisha wapendwa, tunapaswa kujawa na matendo ya imani hata kwa biashara zetu. Hii inamaanisha kwamba kufanya kazi kwako unaweza ukakubadilisha kukakuwa ni matendo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba tunaweza kukajihusisha kufanya kazi zetu, ukaona tunazifanya, lakini hatuzifanyi kikawaida. Ni vile tumeamini ndio tuna implement, tunaanza kufanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuliona wanafunzi wa Yesu wakiwa kwa mashua, bado Yesu alikuwa pamoja na wao. Kumbuka mashua ya Petero, hiyo ni maisha ya Petero. Kumbuka mashua wakivuka ng'ambo ya pili, ile ilikuwa ni maisha yetu. Maana siku ya leo si kama siku ya zamani. Yesu hakukuwa anaingia kwa mashua yao akitoka, alikuwa pamoja na wao kwa mashua. Yesu yuko ndani ya mioyo yetu, na sisi ni mashua, na Kristo ako ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anaishi ndani mwako. Ni wakati wa vile amesema uweke kwa matendo. Walipokuwa wanavuka ng'ambo ya pili wakapatwa na matatizo. Tunajaribu kufundishwa pia, tumeona kwa biashara zetu tunaweza tukajawa na matendo ya imani. Kwa manyumba zetu tunaweza tukajawa na matendo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke wa Sarepta, nilikuambia kupika chakula ilikuwa ni matendo ya imani. Kupika ya kwanza haikukuwa ya imani. Maana ya kwanza ilikuwa wapike, wakule, wakufe. Ya pili, alipoamini neno la nabii, alipika, wakakula, wakaishi. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaniona nikifanya kitu, ukaiona tu ninafanya vile wengine wanafanya, lakini inajalisha msukumo unaonisukuma kufanya ni nini. Na ninawaomba wacha iwe kile tunafanya ni kwa sababu tumeamini ndio tunafanya. So inamaanisha hata kwa manyumba zetu tunaweza tukajawa na matendo ya imani. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na tuliona tusipojawa na matendo ya imani tutapoteza muda, tutapitwa na watu wengi. Watu watakuja waokoke, watu wache pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu tuliona wale wapendwa walipokuwa kwa mashua yao ikaanza kuwa na maji na shida na matatizo ambayo ilipata, wao hawakuamua kufanya kenye waliamini, na walikuwa na imani, na walikuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waliamua kupitia barabara, njia panda. Waliamua kupitia njia panda ambayo imejawa na discouragement, haina matumaini, haina chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakaanza kumwaga maji, wakapoteza muda mwingi, wakapoteza muda mwingi. Yesu aliposuluhisha matatizo yao, aliuliza imani yenu iko wapi? Kwa sababu shida iliyowapata ilikuwa inahitaji mtu afanye vile ameamini. Na ndio maana Yesu akauliza imani yenu iko wapi? Maana mtu aliye na imani, hii kitu kalikuja hapa akakuwa kanapaswa kuwasumbua. Kenye kilimsababisha Yesu asiamke ni kwa sababu alijua wako na imani. Kuna vitu vingine Yesu hataingilia kati kwa maisha yako, kwa sababu akikuangalia anaona si uko na imani. Kuna vitu Yesu hata, kwa sababu wapendwa, si kila kitu tunafanya fanya. Kumbuka another thing tumesema imani ni kutii, na pia kukuwa na imani ni kukuwa empowered pia. Remember that. Mtu yoyote aliye na imani, Mungu hana haraka na yeye, because anajua I've already empowered you. You can do it by faith. So kukuwa na imani ni kukuwa empowered. Mpendwa, unaweza kuwa empowered lakini ikakosa kukusaidia kama hutaifanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu alijua these people nimewa empower hawa watu Bwana, wamekaa na mimi nimewapa, wako nayo. Sasa Yesu alilala akijuaga watafanya kitu. Mashua inayumba yumba akijua watafanya kitu. Shida ikawa nyingi akajua watafanya kitu. Lakini walikuwa na uwezo, lakini hawakuiweka kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme tena, kukuwa na imani ni kukuwa na uwezo. Kukuwa na imani ni kukuwa na uwezo. Lakini je, umegundua ya kwamba imani ulionayo imekupa uwezo ya kudeal na kufanya vitu katika maisha yako? Tunaonyeshwa pia wakati wa changamoto, wakati tunakumbana na vitu, pia tunaweza tukaweka imani yetu kwa matendo. Imani yetu sio ya kuomba peke yake. Nasema imani si ya kuomba peke yake. Nasema imani si ya kuongea na ndimi peke yake. Nasema imani sio ya kutumia kanisani peke yake. Unapaswa kujua ya kwamba imani ni mojawapo ya misingi ya maisha yako, ambaye pia inasimamisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuelewa hivyo ya kwamba kukuwa na imani, wewe ni mtu ambaye uko empowered. You can do anything. Sikiliza. Na uwezo ambaye imani imekupatia sio uwezo wa jambo fulani. Imani inakupatia uwezo ya jambo lolote. Imani inatupea uwezo ya kufanya chochote, lakini haitupei uwezo ya kitu fulani. Mtu yoyote aliye na imani ana uwezo ya kufanya chochote. Nasema mtu yoyote aliye na imani ana uwezo ya kufanya chochote. Sasa unaweza ishi miaka mingi ukiwa na uwezo ya kufanya chochote na hakuna kitu unafanya. Ni mpaka uweze kuelewa kukuwa na imani ni kukuwa na uwezo. Sasa anza, weka hiyo uwezo, achilie hiyo uwezo katika jina la Yesu. Achilie uwezo popote unapatikana katika jina la Yesu. Leo tusome kitabu cha Waibrania 14:24 katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Bible inasema hivi, kwa imani. Inaanza na neno kwa imani, alafu inakuja inasema Musa. Haya mambo ambayo tunayasoma hapa tutayapata kwa Exodus chapter 2. Exodus chapter 2. Na hakuna kitu utaona kama imani. Kumbuka Exodus chapter 2 hautaona jina faith na hautamsikia Musa akisema mimi ninaweza kwa imani. Exodus chapter 2 ni matendo ya imani. So utamwona Musa akifanya matendo ya imani. Chochote Musa alifanya hapo yote, unajua ni matendo ya imani. Halo? Chochote Musa alifanya Exodus chapter 2 yote ilikuwa ni Sehemu ya matendo, haikukuwa sehemu ya imani. Na ndio unaona hizo zote zimejawa na action, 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 action. Ilikuwako ni kuachilia kenye anaamini, lakini hapo hivyo hakuna mahali imetajwa imani. Hapo yote hakuna mahali imetajwa imani. Nimekuambia nikifanya kitendo fulani na ule afanye kitendo fulani, ni vigumu kwa wewe kujua ni nani amefanya kwa imani. Lakini sasa inategemea na mfanyaji. Anaweza kuwa analima, lakini mimi nalima kwa sababu ya imani, nimeamini. So kulima kwangu ni matendo ya imani, na pia yeye analima. Ukituangalia ni tofauti, lakini tukianza kupitia magumu na changamoto, unaweza ukaelewa anayefanya kwa imani.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Bwana asifiwe. Na hiyo ndio level ya kufika kuona imani yako na imani yako kusikika. Sasa Waibrania 12:24 inaanza kusema kwa imani Musa. Kwa imani Musa, inaanza na Musa. Inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Nataka tuinterpret kwa kuwa mtu mzima. Hiyo inamaanisha ya kwamba Wakristo waumini ambao amejawa na imani ya matendo ni watu wazima.
Amen.
Ni watu wazima.
Amen.
Yes. Yes. Alipokuwa mtu mzima, alipofika level ya kuanza kuexercise kenye anaamini.
Amen.
Wakati utafika kiwango cha kila kitendo unachokitenda ni by faith, ujue umefika level ya maturity. We ni mtu mzima.
Amen.
Halo. Hiyo inamaanisha kwamba tuko na Wakristo wengi bado ni wachanga, lakini wanaamini, but they are still young. Ni lini utafika kuwa mtu mzima? Ni lini utafika kuwa mtu mzima? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule kijana mdogo, Yesu alisema palikuwa na mzee alikuwa na vijana wangapi? Wawili. Mmoja alikuwa mkubwa na mmoja alikuwa mdogo. Understand maturity ya church ya kiroho. Wachana na miaka, weka kando. Mdogo akafika level ya maturity, alikuwa mtu mzima, maana alikufika level ya kujua kuna sehemu ya mali ya baba yangu ni urithi yangu. Alifika level, lakini mkubwa hakuna kitu alikuwa anajua. Alikuwa mkubwa kwa miaka, na akataka kuwa mkubwa kwa miaka mingi ya kukaa kanisani. Kuna watu tukiongea kuhusu miaka waliokoka, tutawaheshimu, ni wakubwa kwa hiyo. Lakini kuna watu ni wakubwa ndani, ni wakubwa kwa miaka mingi ya kuokoka. Aliokoka 1980, aliokoka 2005, aliokoka, amekaa miaka mingi. Mungu akubariki, na hiyo si mbaya, lakini kuna ile effect, kuna sasa ile maturity ya ndani. Kwa sababu ambaye amekaa miaka mingi kanisani alipata imani mbele yetu, aliamini na ako nayo. Lakini kuna mwingine aliokoka 3 years ago, lakini amefika level ya maturity ya kufanya kenye ameamini. Hawa watu wawili ni dunia mbili. Gani afadhali? Afadhali mwenye aliokoka juzi, maana amejawa na matendo ya imani. Yule kijana mdogo akaambia baba, nipe sehemu ya mali inayo niangukia. Na kwa ile mali yote hakuna hata moja ilikuwa imeandikwa jina yake, na hakuna siku baba alimkaisha chini akamwambia kuna yako. Si kila kitu lazima uambiwe. Wakati una attain maturity, unaanza kujua what belongs to you. Unaanza kujua ni nini unapaswa kufanya. Unaanza kujua hii ni ya kuapply faith na hii ni ya kuombea. Hii ni ya kufunga, hii ni ya kuamini, hii ni ya kuweka matendo ya imani. Na hiyo kiwango cha maturity ndio inahitajika kanisani. Kiwango cha kufika kurealize, kujua.
Amen. Amen.
Hivi vituko mingi, sarakasi nyingi ni kwa sababu watu hawajui, si kwa sababu watu hawaamini. Wanaamini. Shida ni kwamba Hawajafika ukomavu ya kuweza kujua. Kujua ni ukomavu wa hali ya juu, na kama wewe unajua uko kiwango chengine. Yule kijana akafika kiwango cha kujua, lakini katika umri aliyekuja wa kwanza kwa hii nyumba ni firstborn, sio huyu, lakini alifika kiwango cha kujua kuna sehemu ya mali inaniangukia. Alipojua tu kuna yake, alisema ya nini tukae na mtu pamoja hapa na kuna sehemu yangu? Kama kuna sehemu yangu nipatiwe sehemu yangu mimi nitoke. Na alikuwa mdogo. Sasa sikiliza, imani yetu haifanyi kazi kwa sababu tumekaa miaka mingi kanisani. Usiwahi danganywa. Na usiwahi simama mbele ya watu ukashindana na watu ukasema mimi niliokoka zamani. Usiwahi jaribu hiyo. Hiyo inaweza kukuaibisha vibaya tena sana. Vibaya sana tena. Biblia inatuambia aje? Mwingine anasema niko na imani. Mwingine akasema mimi niko na nini? Na matendo. Sikiliza, watu wa matendo wapige kelele vile wanataka, lakini watu wa imani wanyamaze. Maana itafika leo tukuambie tuonyeshe imani yako. Lakini endelea na matendo ya imani, sihitaji kukuonyesha, si unaona? Si unaona? Wacha nikuambie, asilimia kubwa ya vitu vingi kwa maisha yako unafaa kudili nayo by faith. Asilimia kubwa tu ya maisha yako unafaa kudili nayo. Unafaa kudili nayo. Wakati utaanza kufanya vile umeamini, utapunguza vitu mingi sana. Tutapunguza mambo mengi sana kwa maisha yetu. Hatutahitaji mtu atuombee. Nilikwambia watu wa imani hawahitaji kuombewa. Hata sema mniombee, hata sema ninapitia. Watu wa imani no. Kwa sababu si anajua cha kufanya. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Ninakuombea ukuwe mtu mzima. Kuwa mtu mzima. Na tumesema kukuwa mtu mzima kuna maanisha nini? Kusema kenye umeamini, wewe ni mtu mzima. Kutenda kenye umeamini, wewe ni mtu mzima. Sasa Musa alipofika hapo ya kuanza sasa kufanya kenye ameamini, ya kuanza sasa kusema kenye ameamini, alipofika hapo. Na kanisa unapaswa kuandika your Hebrews chapter 11 verses 24. Unapaswa kuandika yale. Usemaje mwaka fulani, wacha kutuambia ile mwaka ambao Uria sijui alikufa, Isaya aliona Mungu. Tunataka utuandikie New Testament. Utuambie 2025 ndio niliandika by Hebrews chapter 11 verses 25. Maana huo mwaka ndio nilikuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilikuwa mtu mzima. Alipokuwa mtu mzima. So kuna vitu utadili nazo inahitaji utu uzima. Nataka tukubaliane hapo. Kuna vitu zina require maturity. Kuna vitu zina require kukua kwako ndio uweze kudili nazo. Hii inamaanisha kuna vitu kwa maisha yako hautawahi ondoa until you grow. Maana capacity hauna, miaka haujafikisha. Mtoto wa form 2 akuja aniambia nataka kuoa, nataka kuolewa. Kuoa ni vibaya? Nitamwambia siwahi oa, lakini nitamwambia for now capacity hauna. Sasa mambo ya kuoa na kuolewa wachana na mpaka umalize high school, maliza university, unaweza piga hizo story. Maana hata miaka itakuwa inakubali. Kuna vitu mingi zimekwama kwa maisha yako kwa sababu unapaswa kuelewa tuko na watu kwa Biblia. Ni vile siku hizi hatukuwaje waangalifu. Kuna watu walimwendea Yesu, Yesu aliwaambia imani yako. Kwa kifupi ni nini? Kwa nini hao watu walimwendea Yesu? Walipokuwa watu wazima, walimwendea. Walipomwendea Yesu, kuna power Yesu alitumia, aliwaambia your faith, imani yako. So angemwendea Yesu na hana imani? Ni wangapi tu wanakujaga tunawaombea tu, inakuwaga tu ni kanini tu tumefanya tu ka movie ka acting dakika kidogo, lakini nothing has happened. Kwa sababu bado haujafika kiwango cha ukomavu.
Maana vitu zingine zinahitaji uwe umekomaa ndio uweze kudili nazo. Hazihitaji kuomba masaa mengi, hazihitaji kufunga mengi, hazihitaji memory verses nyingi, zinahitaji uwe umefika kiwango cha kuelewa, nimekomaa sasa, ninaongea kenye nimeamini, ninatenda kenye nimeamini, na vitu zinaanza kuhappen kwa maisha yako automatic.
Amen.
Automatic. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnamsikia kijana mpotevu wakati alitumia mali yake yote vibaya. Sijui kama mnasikia imani yake ikiongea. Sijui kama mnasikia imani yake ikiongea. Hakuna mtu alimuongelesha, nilikuambia hivyo. Hakuna mtu alimuadvise. Hakuna mtu alimwambia umetumia mali vibaya. Hakuna mtu alimwambia umetumia vizuri. Hakuna mtu alimwambia rudi nyumbani. Hakuna nini nini. Speaking faith. Kwa hivyo mpendo, unaweza ingia kwa shimo na hakuna mtu atakuja kukutoa, lakini ukajitoa. Ni nani alimtoa kwa shimo aliyoingia? Amekula urithi wake wote. Ni nani alimtoa ndani? Alianza kuongea kenye anaamini. Vitu zenye aliongea alikuwa anazitoa hapa. Si baba yangu wako na watu, si nitafanya hivi, nitafanya hivi. Na hiyo peke yake ikamtoa hapo mara moja, na akarudi nyumbani na akawacha kuteseka mara moja, katika jina la Yesu. Maana kuna mambo kwa maisha yako sijapewa ruhusa ya kukutoa. Hakuna mtu ana ruhusa ya kukutoa. Mambo mengine ni imani yako inapaswa kukutoa hapo. Yes, mambo mengine ni imani yako inapaswa kukutoa hapo. Maana saa zingine kuja kukufanyia vitu vingine ni kukuja tena kuanza kukujengea imani. Mnajua hivyo? Mnajuaga hivyo? Saa zingine vitu vingine itabidi nikuje kwako nianze kukuongelesha. Kukuongelesha ni nini nafanya? Building your faith again. Na kuna vitu zingine hazihitaji tukuje tujenge imani yako, tukuonyeshe inawezekana. You just need kuachilia kile unaamini.
Amen.
Musa alipokuwa mtu mzima alifanya nini? Kitu cha kwanza? This is powerful. Number 3, kitu cha kwanza alifanya, alikataa. Kwa sababu kuna vitu utadiscover siku ile utakuwa mtu mzima. There are things in your life hautawahi discover usipokuwa mtu mzima. Sote tunajua kukuwa mtu mzima inakupatia power. Ni kweli? Utu uzima imekupatia power ya kukubali na ya kukataa. Unajua kama kuna kitu Mungu anaheshimu dunia hii ni power aliyokupatia ya kuchagua, ya kukataa, ya kukubali. Mathayo 18:18 nasema chochote mutafunga duniani, mutafunga, mutafunga. Nyinyi mfunge, mbinguni tunafunga. Unafikiria ni kifungo cha aina gani? Kufunga kwa imani, kufunga matendo ya imani. Chochote utafungua, kufungua kwa sababu umeamini, mbinguni inatii. Maandiko yanasema alipokuwa mtu mzima, kitu ya kwanza alikataa. Wow, I hope wa Kristo wakubali kukuwa watu wazima wao wenyewe. Kuna vitu utaanza kataa kwa maisha yako. Imagine there are things in your life hazipaswi kukua, lakini you are blind because bado haujakomaa, bado haujakuwa.